Mimi nakutolea mfano huyo msichana mnaita Zuchu. Zuchu anatukana sana unajua. Nyimbo zake nyingi anatukana yule mtoto.
Sukari.
Tusiwe na roho mbaya ya kuacha kupendana, no, haitakiwi.
Mwanangu, maneno nimeishiwa.
Sewa yo.
Identify Ali Kiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza kusimama tu pale, Mama Amina, sasa hiyo mwimbo nao.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu, unajua kabisa huyu wakuja.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Ukishafika Marekani kwenye show watu wakaja hata watano, baba we msanii kwa sababu watu wanafanya show Mwembe Yanga na soda na watu hawaendi. Ehe. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo hizo achane nazo, afanye kazi basi.
Wewe ukiona umefika Marekani wewe ni bigi.
We ni big up, yani big up kwa sababu kati ya nchi ambazo ukisema umefika duniani, yani ukishafika Marekani nchi zingine zote hizi ni za kawaida, unapenya. Ni nchi ya Marekani sio masiara baba. Wewe nadhani mwenyewe unaelewa swala la kwenda Marekani, nauli tu inakuwa so kitu kidogo. Na yule kashaenda na timu yake kule. Kwa hiyo ukishaenda Marekani jambo kubwa sana. Kwanza jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatua aliyofikia ni kubwa mno.
Sasa ukiangalia kwa haraka haraka, mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki mkubwa sana kwa sasa. Je, kitu gani kinampa ukubwa Harmonize?
Ukubwa ni jina lake sasa hivi. Ukubwa ni jina lake, na jina ndo linamfanya awe mkubwa zaidi, na umahiri anaoufanya. Umahiri anaofanya ndo nazidi kwa hivyo. Alafu kitu kingine kinakuja kwamba Harmonize haangalii sana huyu ni nani, huyu ni nani. Yeye anafanya kwa jitihada zake, anataka kitu fulani. Nimeona majuzi ile kuna koti kavaa kama katoboa toboa nani, kapiga misumari sio na nini. Ile anajaribu kujitengeneza na yeye aonekane kama hivyo vitu vile kwa zamani tunaviona kwa kina Awilo Longomba, lakini sasa tunaviona kwake. Kwa yani ndio hivyo, furaha inakuja hivyo, endapo unamuona mtu anafanya kitu fulani hivyo. Kila mtu ana, mimi nawapenda wasanii wote. Naona anafanya vizuri, mimi nampa big up. Alikiba namkubali, Diamond namkubali, Harmonize namkubali, ila huwa namkubali sana mtu ambaye anatoka chini anawafuata watu ambao wako juu kama Harmonize. Waachane na skendo na nini, lakini wafanye kazi, mambo yanaenda juu.
Tumeona wasanii wanaoneana wivu sana. Kwa nini wasanii wanaoneana wivu sana?
Lakini swala la kuoneana wivu kwenye kazi, ule wivu ukisnitch unakuwa so jambo la muhimu. Wivu ambao unatakiwa kwenye kazi fulani, leo katoa kitu na mimi nikae mezani nifikirie nitoe kitu gani kikali. Kwa unapofikiria na mimi nitoe kitu gani kikali, na wengine nao wanaangalia fulani kafikiria hivi, kaona ngoma ya Alikiba iko juu sana, naye kaona ngoja apachike kitu chake. Umeshanifahamu vizuri? Kwa inakuja wivu wa maendeleo ni mzuri kuliko wivu kumuona mtu fulani anaenda Marekani. Hivyo ni vitu ambavyo tunaita Uswahili, sisi tunaita vitu vya kikuda. Ehe, hivyo ni vitu vya kikuda. Kwa mtu akienda mbele, force focus na wewe ufanye mambo yako uende mbele. Sio kwenda kushangaa, uende ukafanya vitu vya maana. Finish.
Lakini watu wanaoneana wivu, wanaoneana donge.
Yale sio mambo sasa. Kiswahili ile ule unaitwa uchawi ndo kama hivyo. Lakini swala la kuonana wivu sio swala la busara kwa wasanii. Ndio maana hivi leo sasa hivi tunasikia watu wanalalamika CD zinauzwa ovyo ovyo na nini. Ni masuala ya wivu tu, kuna watu wanaamua kuwatuma watu wafanye vitu vya ovyo ovyo, ndo kama hivyo. Lakini swala la wivu sio zuri katika sanaa. Sanaa inatakiwa watu wafanye vitu vizuri, alafu wapendane, kwa sababu kuna kuaga, hata kama mtaleta chuki, kuna watu wanachukua wasanii, mtu ana show yake anachukua 1 2 3. Sasa mkikutana pale mtakuwa muongei, si mtaongea? Hey, ya ndio inavyotakiwa. Kwa achana na mambo ya Kiswahili yale, si kulogana kwenye stage, si kufanya vitu kama vya ovyo ovyo, hiyo haitakiwi.
Ukiangalia wasanii wakubwa wanamkubali Harmonize. Wewe kwa haraka haraka, wanamuziki wa Marekani wanamkubali Harmonize. Kwa nini wanamuziki wa Marekani kama Rick Ross anamkubali Harmonize?
Anamkubali Harmonize. Mara nyingi huwa wanawafuatilia wasanii wadogo wadogo wanaochipukia.
Wale sasa hivi hawategemei sana mziki, ni wale ni mamemba wafanya biashara wakubwa, wanaangalia wasanii wadogodogo wanaochipukia. Kwa wale wasanii wadogodogo wanaochipukia, mtu akimwangalia kwenye status yake, akimuona vitu anavyovifanya tu, kuachana na kuimba, japokuwa anaimba Kiswahili, lakini akiangalie zile mambo anayofanya kama zile tunaita nini, labda hata video ametoa kali, labda ametengeneza mavazi fulani fulani fulani, yani video yake location imekuwa nzuri. Kwa hiyo anaangalia watu wanaweza, isipokuwa kitu ambacho kiko chini kwamba uwezo wao bado upo chini hata kifedha, lakini kwamba wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa mara nyingi ndio maana unakuta mtu akiangalia hawezi kusema anakukubali tu moja kwa moja bila kukuona, anakuangalia kwanza. Akishakuona hata siku mbili tatu, au akiangalia kwenye profile yako ndo anaweza akakupa support vile vile, akakwambia nakukubali na nini, sio unajua?
Kwa mara ya kwanza kabisa Rick Ross kumkubali Harmonize, kijana kutoka Tandahimba huyu. Ehe.
Ni jambo zuri. Oh, mimi nafurahia sana. Kwanza mtu kama Harmonize kuonana na Rick Ross, afu Rick Ross mwenyewe anazungumza kama anamkubali, ni jambo zuri sana kwa kweli. Ni jambo zuri sana kwa sababu Rick Ross kashakuja Tanzania nadhani si mara moja si mara mbili, lakini hajawahi kuzungumza kusema anamkubali msanii fulani msanii fulani, lakini kama mtu anaenda paka kule anakuambia mtu fulani namkubali, ni jambo la kuigwa. Kwa hiyo vijana tukaze buti, wasanii wadogo wadogo wasilete chuki hivyo.
Unatamani kumuona Rick Ross akifanya ngoma na Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa?
Yeah, iko ni kitu kizuri sana, na kama kutakuwa kuna uwezo wa management zao kutengeneza vitu kama hivyo, kama mtu kaenda kule akatengeneza collab hata 4 5 na wasanii hata kama ni wadogo wadogo lakini wa Marekani, ile inakutengeneza sana kuwa msanii mzuri na inakutengeneza sana kuangaliwa na watu zaidi, kuangaliwa na watu zaidi. Alafu wale watu unaofanya nao show, kila mmoja wapo naye huwa anatamani afanye naye. Kwa nini Harmonize kaweza na mimi ngoja nifanye naye? Kwa hiyo jina linakuja pale hivyo.
Lakini ukiangalia mziki wa Harmonize na mziki wa Rick Ross vitaendana kweli endapo watakaa pamoja kwenye ngoma?
Inaendana. Inaendana na so ni kitu cha kawaida kabisa kuendana kimziki. Sijawahi kuona kama kuna utofauti, isipokuwa tu wao wakiingia kwenye collab wanaweza kufanya kitu cha maana.
Sawa bwana, neno la mwisho kwa Harmonize.
Harmonize akaze buti, asiwasikilize sana watu na asitake sana kugombana eti ni leo na huyu leo na huyu leo na huyu, hiyo haifai. Akaze buti, afanye kazi yake msingi, kazi yake ambayo anaikubali yeye aifanye, na asiangalie huyu fulani kazungumza hivi fulani kazungumza hivi, vile vitu vinakuwa sio kweli. Akaze buti, afanye kazi hivyo, mbele atafika tu. Next uko siku unaweza kusikia kachukua tuzo fulani tuzo fulani hivi. Kwa hata Diamond vitu alivyovifanya ameteseka kwanza, amepitia wakati mgumu sana, sasa hivi anachukua vitu vizito. Kwa achane na Diamond, achane na Alikiba, achane sio na nani, afanye kwanza yeye kama yeye.
Pamoja sana.
Baridi baridi.
Jina nani mzee?
Jina mimi naitwa Waziri Hamis.
Waziri Hamis.
Yeah.
Sawa sawa bwana, hii inaitwa PTV Tanzania.
Pamoja sana.
Mimi nakutolea mfano huyo msichana mnaita Zuchu. Zuchu anatukana sana unajua. Nyimbo zake nyingi anatukana yule mtoto.
Sukari.
Tusiwe na roho mbaya ya kuacha kupendana, no, haitakiwi.
Mwanangu, maneno nimeishiwa.
Sewa yo.
Identify Ali Kiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza kusimama tu pale, Mama Amina, sasa hiyo mwimbo nao.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?